Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Brazil asema atapambana kufa na kupona kusafisha jina lake baada ya bunge kupiga kura ya kumshitaki kisiasa. Viongozi wa kisiasa wanaokutana hapa London wakubaliana kutaja majina ya wamiliki wa kampuni zinazodaiwa kuchochea ufisadi duniani. Kenya yatajwa kukiuka kanuni za kimataifa za dawa za kuongeza nguvu. Hii ina maana gani kwa wanariadha wake? Na katika habari za michezo usiku huu, kibarua cha otanyasi. Meneja wa Everton afungishwa virago baada ya timu yake kuchapwa 3-0 na Sunderland jana usiku katika msimu uliojaa panda shuka. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Bunge la juu kabisa la Brazil limepiga kura kwa wingi katika mchakato wa kumwondoa madarakani rais wa Brazil Dilma Rousseff. Hii inamaanisha kwamba hivi sasa atasimamishwa kazi hadi pale kesi yake itakapomalizika. Bi Rousseff amesema mashitaka dhidi yake hayana msingi wowote na amemshutumu atakayechukua nafasi yake ambaye ni makamu wa rais wa sasa, Rais Michel Temer, kwa kuongoza mapinduzi ya kisheria. Saluma Kasim anatuarifu zaidi.
Baada ya mjadala uliochukua muda wa saa 20 nzima, wabunge 55 wa Brazil wamepiga kura ya kumwondoa madarakani rais wa kwanza mwanamke wa nchi hiyo, huko wabunge 22 ndio waliopinga. Ilivyokuwa idadi hiyo ya wabunge wanaotaka kumwondoa madarakani Dilma Rousseff ni kubwa, huenda asiweze tena kurejea madarakani baada ya kesi. Dilma Rousseff amekosa kuungwa mkono bungeni kitambo sana, lakini kitu muhimu ni kwamba wananchi wamejitokeza mabarabarani kumuunga mkono. Ama kwa waandamanaji wanaounga mkono kuondolewa kwake, waliwasha fashfashi mabarabarani mjini Brasilia wakifurahi na kusherekea tangazo la kuondolewa kwake lilipotolewa. Kulitokea na mvutano kidogo kati ya polisi wa kuzuia fujo na kundi dogo la waandamanaji wanaounga mkono serikali nje ya jengo la bunge jana usiku. Ama kwa chama cha Workers Party cha Bi Dilma Rousseff, mjadala ulikuwa ukifanyika bungeni ulikuwa ni mapinduzi dhidi ya serikali iliyochaguliwa.
Tulipigana kupata serikali ya kidemokrasia, lakini leo hii tunaangalia jinsi inavyotoweka.
Nafasi ya Dilma Rousseff itachukuliwa na makamu wake rais na mshirika wake wa zamani Michel Temer.
Vice Michel Temer e a presidente Dilma começam também a receber separadamente os representantes de todos os partidos aliados em mais uma tentativa de recompor a base.
Yeye anatoka katika chama cha PMDB na inasemekana anapendelea sana biashara na anaweza kufanya makubaliano ya kisiasa. Kwa upande wa Bi Rousseff, jukumu lake la mwisho rasmi ilikuwa kukaribisha mwenge wa mchezo wa Olimpiki nchini Brazil, lakini sasa hatokuwa na jukumu lolote rasmi katika michezo yenyewe. Yeye anakanusha mashtaka rasmi dhidi yake kuhusu kuficha hesabu katika akaunti za serikali. Ameapa kwa mapambano yataendelea, lakini kwa watu wengi wanahisi kwamba haielekei kama atarejea tena katika kasi ya rais. Suluma Kasim, BBC.
Naam, twende kwake Profesa Fulbert Namwamba, mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa akiwa New Orleans, Marekani. Profesa Namwamba, Marekani imeshuhudia rais akishtakiwa, tunakumbuka wakati ule wa Bill Clinton. Rais Dilma ameondolewa madarakani, na swali hilo ambalo Suluma Kasim tumesikia akiuliza, atarejea madarakani kweli? Ataweza?
La, hataweza. Hataweza sababu ametolewa na asilimia zaidi ya 70 katika bunge kuu. Wakati huu hana umaarufu na wananchi hawajafurahi na hali ya uchumi. Uchumi umesimamiwa vibaya na wadhifa wake utasimamishwa wakati huu mpaka kesi itakapoisha. Yeye mwenyewe amekataa kujiuzulu.
Tukizungumzia hii kesi labda tuseme katika lugha nyepesi, rais anaposhtakiwa, manake si mashtaka ya kufikishwa mahakamani, mchakato wa kumshtaki rais unakuwaje?
Mchakato unarudishwa pale pale bungeni, bunge kubwa kama Senate vile, watalijadili tena mara kwa mara, Watataka kuweko na ushahidi wa kutosha, wataangalia tarakimu zote za serikali, halafu tena watapiga kura, na wakipiga kura hivyo watamuondoa kazi kabisa.
Profesa Namwamba, tukiangalia siasa za Amerika ya Kusini, mrengo wa kushoto umekaa madarakani Brazil, ukiangalia zaidi ya miaka 10, ni upepo wa siasa unabadilika sasa, unakwenda upande wa mrengo wa kulia.
Ni mrengo wa kulia, lakini kusema kweli sio kulia wala kushoto, ni usimamizi wa uchumi. Wana Brazil walitaraji kuwa watapata matunda mazuri ya uchumi baada ya kombe la dunia. Hayo matunda hawajayaona. Halafu sasa michezo ya Olimpiki inakuja na hawawezi kuona kweli matunda yatakayotoka kwenye michezo ya Olimpiki. Kwa hivyo hawa uchumi ndio unaamua nani atabaki kwa wadhifa na kusimamia nchi.
Na kama bunge litamkuta na hatia na ushahidi huo ambao umesema utatajwa, anaweza kufikishwa mahakamani, anaweza kufungwa gerezani?
Kufungwa gerezani ni jambo lingine. Akipatikana na hatia, kitu atafanywa ni kutolewa wadhifa wote na kutolewa kazi na ambayo ameshasimamishwa wakati huu. Sasa mashtaka kama yanaonekana kuwa ni yale yakipelekwa kotini yatasimama kidete kama ushahidi wa aliyefanya makosa, basi hapo wanaweza kumfikisha kotini. Lakini hiyo itategemea kama ni makosa ambayo yeye hakufanya binafsi, ila wale waliosimamia uchumi ndio ilikuwa makosa yao, basi si makosa yake binafsi, ni kumwachisha kazi tu.
Naam, labda swali moja niongeze, umesema kumwonyesha kazi kama akionekana makosa sio ya kwake moja kwa moja, kwa hiyo anaweza kurejea madarakani kama rais?
La, hawezi kurejea madarakani kama rais, sababu kulingana na katiba vile imeandikwa, itakuwa ni vigumu sana kurudisha mtu ambaye hana umaarufu. Sasa lile ni swala la umaarufu.
Naam.
Kama hakuna katiba na kama hakuna njia ya kufuatilia, pengine utasema ataweza, lakini sioni kama inawezekana. Kama.
Profesa Namwamba, nashukuru sana kwa muda wako kuweza kuzungumza nasi kuchambua siasa hizo za Brazil. Asante sana Profesa Namwamba huyo akizungumza nasi kutoka New Orleans, Marekani. Kumbuka ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mgombea urais nchini Marekani Donald Trump amefanya mazungumzo ya kwanza kabisa tangu kuanza kwa kampeni yake ya kugombea urais na kiongozi wa baraza la wawakilishi wa chama cha Republican Paul Ryan. Hadi sasa Bwana Ryan amekataa kumuidhinisha Bwana Trump kama ndiyo mgombea wa chama cha Republican, akieleza wasiwasi wake juu ya mtindo wake na baadhi ya mipango ya sera za Bwana Trump. Serikali ya Uingereza imetangaza mabadiliko makubwa juu ya jinsi shirika la BBC linavyoendeshwa. Waziri wa utamaduni John Whittingdale amesema shirika hili litasimamiwa na bodi na wengi wa wajumbe wa bodi hiyo watachaguliwa na BBC. Lakini mabadiliko haya yanamaanisha kuwa BBC haitakuwa tena na ile hali ya kujiamulia yenyewe kila kitu, na wakosoaji wameelezea wasiwasi wao juu ya uhuru wa utangazaji katika siku za usoni. Papa Francis ameonyesha ishara ya kuwa tayari kuunda tume ambayo itachunguza kama wanawake waruhusiwe kuwa mashemasi katika kanisa Katoliki. Mashemasi hutakaswa na wahubiri na cheo chao ni chini ya cheo cha mapadri. Haya yamejiri wakati kikao cha maswali na majibu mjini Vatican. Serikali sita ikiwemo ya Uingereza, Afghanistan na Nigeria zimekubaliana kuwataja wamiliki halisi wa makampuni yote yanayofanya shughuli zake katika nchi zao. Tangazo hilo limetolewa kwenye mkutano wa kupambana na ufisadi hapa London. Viongozi wa kisiasa wanaoshiriki mkutano huu wamesema kuondoa usiri katika umiliki wa biashara duniani ni muhimu katika kupambana na ufisadi. Ufisadi nchini Uingereza ni jambo ambalo lilionekana kuwa ni tatizo linalotokea nje ya nchi hii. Hali sasa imebadilika. Waandamanaji hawa asubuhi ya leo walikuwa wakiainisha sifa ambayo Uingereza imejijengea ya kuwa kificho cha fedha za mafisadi. Karibu nchi 40 zimewakilishwa kwenye mkutano wa kupambana na ufisadi unaolenga kukabiliana na kile Uingereza imekitaja kama saratani ya matatizo yote ya dunia.
If we want to see countries escape poverty and become wealthy, we need to tackle corruption.
Tukitaka kuona nchi hizi zinaondokana na umaskini na kuwa nchi tajiri, Tunahitaji kukabili ufisadi.
If We want countries that have great natural resources, make sure that they can use those for the benefit of their people.
Tukitaka nchi zenye rasilimali na maliasili nyingi kuwanufaisha wananchi, tunahitaji kukabili ufisadi.
We need to tackle corruption.
Waziri Mkuu David Cameron almanusura auweke kwenye hatihati mkutano huu kutokana na matamshi yake kwa malkia wiki hii.
Leaders of some fantastic.
Hapa akinong'ona kwa kusema Nigeria na Afghanistan ni nchi zilizokithiri kwa ufisadi duniani.
It's a great pleasure to welcome President Buhari, and it can't be said
Lakini rais wa Nigeria amemgeuzia kibao David Cameron na kuitaka Uingereza na nchi za Magharibi kufanya mabadiliko.
That the global community must come up with mechanisms for dismantling safe havens and facilitate the easy return of stolen funds and assets to their countries of origin.
Jamii ya kimataifa lazima ije na mifumo ya kuondoa maficho na kusaidia urejeshwaji wa fedha na mali zilizoibwa kutoka nchi husika.
Serikali ya hapa Uingereza imetaja hatua mpya za kupambana na fedha zinazopatikana kwa ufisadi na kuletwa katika nchi hii na kuwekezwa katika sekta ya nyumba. Moja ni kuhakikisha majina ya wamiliki wa kampuni zinazofanya shughuli hizo yanatajwa na kuwekwa wazi. Pili ni kuunda kituo cha pamoja cha nchi hii na nchi mbalimbali cha kupambana na ufisadi. Na tatu, kufanya kosa la jinai kwa kampuni ya Uingereza kushindwa kuzuia utakatishaji wa fedha.
Corrupt people by their nature don't obey the law, and so there'll be other loopholes that will become apparent, and you need the continuing political will to change those loopholes as they appear in the system.
Mafisadi hawapendi kufuata sheria. Kutakuwa na mianya mingine ambayo itakuja kujulikana baadaye. Unahitaji mabadiliko ya kisiasa ya kila mara kuepuka hilo.
Lakini baadhi ya mataifa ambayo yanapeperusha bendera ya Uingereza kama vile visiwa vya Virgin hawataki uwazi huu unaopendekezwa.
The UK has the power to compel those tax havens to act.
Uingereza ina nguvu ya kuimarisha sheria ya kodi, ama wanahitaji kutumia nguvu au diplomasia kuwafanya wafuate sheria.
They either need to use that power or use diplomatic means to get them to fall into line. The UK has led the charge, and other countries are now beginning to follow.
Iwapo Uingereza itashindwa kudhibiti hali hii, itakuwa imeingia doa.
It's a real blight on an otherwise very positive record if the UK does not get its tax havens to open up.
Mafanikio ya mkutano huu yatapimwa sio tu hapa Uingereza bali hadi nje ya mipaka ya taifa hili. Na baadaye kidogo katika matangazo haya, Rais Yoweri Kaguta Museveni apishwa tena kwa muhula mwingine tena kwa mara ya tano, huku mke wa mpinzani mkuu Dr. Kizza Besigye akionyesha wasiwasi baada ya mumewe kukamatwa na polisi tangu jana. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami bado Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Akihutubia taifa, rais wa Brazil anayeondoka Dilma Rousseff ameahidi kufanya juhudi zote kisheria katika kupambana na hatua ya kumwondoa madarakani. Bi Rousseff unayemwona hapa, ambaye uongozi wake umesitishwa kufuatia bunge la Senate kuamua hivyo kwa kupiga kura, amesisitiza kuwa hana hatia. Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron ametangaza mpango wa kuwepo mkutano wa kimataifa kushughulikia swala la kutafuta rasilimali ambazo huwa zimeibwa kutoka mataifa mbalimbali. Tangazo hilo amelifanya katika mkutano wa kimataifa wa kupambana na ufisadi hapa London. Shirika la kimataifa la kuzuia matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni WADA limeamua kwamba Kenya haijatimiza masharti iliyowekewa kukamilisha shughuli hiyo. Kenya ilikuwa imewekewa makataa ya tarehe ya leo kukamilisha hayo. Ni mwezi uliopita tu Rais Uhuru Kenyatta alitia saini muswada wa sheria mpya kuhusiana na matumizi ya dawa hizo michezoni. Sasa huenda baadhi ya wanariadha wa Kenya wasishiriki katika michuano ya Olimpiki ya mjini Rio. Lakini kwa nini WADA imeamua kuchukua hatua hiyo? Alex Muridhi amekuwa akifuatilia taarifa hiyo. Alex, wamefikaje hapa na kuzuia na kupendekeza hivyo kwamba haijatimiza masharti, na wakati Uhuru Kenyatta mwezi uliopita tu alitizama swala hili?
Salim, tuseme kwanza muhimu ni kujua kwamba ni kamati moja ambayo inachunguza kama nchi imefuata masharti au haijafuata, wanasema kwa Kiingereza compliance. Na kamati hii inafikiria kwamba Kenya haijatimiza masharti, maanake iliwekewa masharti mengi, ikiwa ni pamoja kuanzisha shirika ambalo litawachunguza wanariadha wanaotumia dawa hizo. Pili, kukawa na maafisa ambao walishukiwa kwamba walihusika. Kwa mfano, tutamkumbuka mmoja ambaye alikuwa anajulikana kama Isaac Mwangi wa Athletics Kenya. Kwa hivyo kulikuwa na maafisa watatu wengine mbali na Isaac Mwangi waliosimamishwa kazi. Halafu pili, ikabidi shirika lenyewe pamoja na serikali kufikiria hali hii itaweza kudhibitiwa vipi, kama vile kuanzisha sheria, na ndio Uhuru Kenyatta tarehe 22 Aprili akatia saini sheria.
Sasa kama mapendekezo haya yatapitishwa, ina maana wanariadha wa Kenya huenda wasiende Brazil, sio?
Wanakenya watatazamia kwamba timu yao itafika katika mashindano haya Agosti tarehe 5 hadi 21.
Hii ni kwa kuwa uamuzi ambao umeafikiwa na kamati hii lazima kwanza pia uidhinishwe na halmashauri ya WADA. Halafu baada ya kuidhinishwa pia itabidi IOC, yani kamati ya kimataifa ya Olimpiki, pia nayo iseme kwamba hatuwataki wa Kenya, na hilo ni jambo ambalo litachukua muda na IOC huenda isiunge mkono jambo hilo.
Kwa hiyo unaweza unasema Alex kwamba kama mchakato huo utakwenda hautawahi kabla michuano ya Olimpiki haijaanza.
Naam, manake kidogo, kwa mfano tufikirie kama Urusi. Urusi pia wana matatizo hayo pamoja na IAAF, lakini uamuzi utafikiwa tarehe 17 mwezi Juni. Kwa hivyo hata Kenya itachukua muda kabla ya kufikiria hayo.
Na kimchezo hii itakuwa inamaanisha gani? Maanisha nini? Sio Kenya peke yake lakini kwa ujumla.
Kwa wapenzi wa michezo wangelipenda kuona ushindani mzuri na wanariadha ambao pengine wanahisi wao kidogo hawatumii madawa na wenzao wanatumia dawa na ndio maana wanawashinda. Itakuwa vibaya sana kwa sababu ushindani utakosekana katika riadha, na wengi wanatazamia ushindani mzuri katika riadha, na ndio maana wapenzi wa riadha wanataka kuangalia mchezo wenyewe.
Alex Maridhi, asante sana. Naam, Winnie Byanyima, mke wa kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye, ameiambia BBC kuwa ana wasiwasi mkubwa kuhusu mume wake. Besigye alikamatwa siku ya Jumatano baada ya kujiapisha mwenyewe kuwa rais wa Uganda katika sherehe zisizo rasmi. Anasema uchaguzi wa mwezi Februari ulikuwa na utata. Mapema leo Yoweri Museveni ameapishwa rasmi kuwa rais wa Uganda kwa awamu ya 5. Kulikuwa na ulinzi mkali jijini Kampala. Mwandishi wetu Siraj Kalyango alikuwepo kwenye sherehe za kuapishwa hizo.
Katika uwanja huu wa Uhuru Kololo, nje kidogo ya mji wa Kampala, vikundi vya utamaduni tayari vilikuwa hapa kutumbuiza kwa mbwembwe na shamra shamra nyingi. Rais Yoweri Museveni alilakiwa uwanjani na umati mkubwa wa watu waliofurika kuja kushuhudia. Ni sherehe zilizohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Afrika na kati yao John Pombe Magufuli wa Tanzania pamoja na Uhuru Kenyatta wa Kenya, Rais wa Sudan Omar al-Bashir, Rais Zuma wa Afrika Kusini na Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe. Hii ni awamu ya tano ya Rais Museveni anakula kiapo kuiongoza Uganda baada ya uchaguzi uliokuwa na utata. Kisha Rais Museveni alisaini kiapo chake mbele ya Jaji Mkuu Jaji Bart Katureebe na kisha kukabidhiwa vifaa mbalimbali vya ishara ya mamlaka na utawala. Baadhi ya wananchi wa Uganda walielezea matarajio yao.
Katika kutuahidi ataongeza nyati za umeme ili wateremshe, ile mtu ya kawaida ya chini apate manufaa.
Vile amesema atasaidia watu wa Uganda wale ambao hawajiwezi.
Naona watu wengi wa rais wa nchi mbalimbali, wote tuko pamoja na hao kwa kusherehekea. Niliona haki kuna umoja ya Afrika.
Rais Museveni alishinda uchaguzi mwezi Februari kwa zaidi ya asilimia 60 ya kura zote. Hata hivyo, upinzani na makundi ya haki za binadamu yanasema uchaguzi haukuwa huru na haki. Kiongozi mkuu wa upinzani Dr. Kizza Besigye alitiwa nguvuni siku moja kabla ya sherehe hizi baada ya kujiapisha mwenyewe kama rais akidai ni serikali mbadala ya Uganda. Lakini vyombo vya usalama nchini Uganda vilivyosambazwa mitaani siku kadhaa zilizopita vilitumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya maafisa na mashabiki wake. Hayo yakitokea, serikali ya Uganda tayari ilishachukua hatua ya kufunga mitandao yote ya kijamii kuimarisha usalama. Ilifanya hivyo tena wakati wa uchaguzi mwezi Februari. Zaidi ya miaka 30 Rais Museveni amekuwa madarakani, na kwa muda huo wote nao upinzani umekuwa ukijaribu kuona angalau unapata nafasi ya kuliongoza taifa hili. Nini mustakabala wa awamu hii nyingine ya Museveni? Hilo ndilo jambo ambalo linasubiriwa. Mimi ni Siraja Kalyango kutoka uwanja wa Kololo, Kampala, kwa niaba ya BBC.
Naam, katika habari za michezo muda si mrefu kutoka hivi sasa, shutuma dhidi ya Japan. Je, kutembezwa mlungula kuipatia wenyeji wa michuano ya Olimpiki ya mwaka 2020? Tutajaribu kuliangalia swala hilo nitakaporejea na habari za michezo. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa ni habari za michezo, tukianza na Olimpiki. Licha ya kuanza kuibuliwa kwa Tata juu ya ushindi wa kuwa mwenyeji wa michuano ya Olimpiki mwaka 2020. Japan imesema hakuna harufu ya rushwa katika mchakato wa kupata ushindi huo. Ushindi wa mji wa Tokyo umeanza kutiliwa shaka baada ya kuonekana hamisho la fedha kwenye akaunti ya benki ya Papa Massata Diack, mtoto wa rais wa zamani wa shirikisho la riadha la ulimwenguni IAAF, Bwana Lamine Diack. Papa Diack na baba yake wote wamefunguliwa mashtaka na uchunguzi juu ya madai ya rushwa nchini Ufaransa kuhusu kuhusika na kuficha makosa ya wanariadha wanaotumia dawa za kusisimua misuli michezoni. Katika soka, klabu ya Everton imemtimua meneja wake huyu Roberto Martinez baada ya kuwa na msimu mbaya kwenye ligi ya England. Everton ambayo iko katika nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi kuu England ilikubali kipigo cha mabao 3-1 dhidi ya mabingwa Leicester kabla ya kutandikwa mabao 3-0 kwenye mchezo wa jana dhidi ya Sunderland. Toffees imeshinda michezo mitano pekee kwenye uwanja wake wa nyumbani katika ligi ikiwa na pointi chache tangu kuanzishwa kwa mfumo wa pointi 3. Wakati Roberto Martinez kibarua kikiota nyasi upande wa hapa London, huyu hapo namuona Mauricio Pochettino, yeye ameongezewa mkataba wake na klabu hiyo, ataendelea kuifundisha Spurs mpaka mwaka 2021. Mwenyewe amenukuliwa akisema huu ni mwanzo tu. Katika mpira wa kikapu, mabingwa watetezi wa michuano ya mpira wa kikapu nchini Marekani maarufu kama NBA, timu ya Golden State Warriors wameendeleza matumaini ya kutetea taji lao baada ya kuingia fainali ya kanda ya Mashariki. Warriors ambao kabla ya kuanza kwa mchezo walimtambulisha gwiji wao Steve Curry, mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye ligi ya NBA, alichaguliwa bila kupingwa mapema wiki hii. Warriors walitandika Portland Trail Blazers kwa vikapu 125 kwa 121. Na shirikisho la soka barani Afrika limesema kuanzia msimu ujao kutakuwa na mfumo mpya wa michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Timu 16 zitagawanywa katika makundi 4 na timu 4 kila moja badala ya 8 zilizopo hivi sasa. Hayo yamesemwa na Issa Hayatou unayemwona hapo. Naam, mwisho wa habari za michezo, tuangalie ujumbe wako kuhusiana na swala la ufisadi. Fatma Kasim wa Zanzibar anasema ni lazima zifuatwe sheria kikamilifu kwa watuhumiwa wote wanaogundulika kujihusisha na ufisadi. Isaya Mpenda wa Dodoma anasema uzalendo, uwazi, uadilifu na uwajibikaji vikirejeshwa na wananchi kupewa mamlaka kikatiba na kuwawajibisha viongozi wazembe na wabadhirifu itasaidia sana kukomesha vitendo vya rushwa. King Majuto, asante sana kwa ujumbe wako na wewe tuandikia, unasema la kufanya ni kuundwa mahakama ya ufisadi ili viongozi wanaobainika kwa ufisadi wahukumiwe. Unaweza kuendelea kujadiliana swala hilo katika ukurasa wangu wa Facebook, hali kadhalika pia ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili kuuliza nini dawa ya ufisadi. Naam, na hatimaye tizama wanyama hawa wa kufugwa huenda wakaonekana wanabweka hapo bila sababu yoyote na kama walioshikwa na kichaa vile, lakini kwa hakika wamekaa wakiburudika katika tamasha maalum la mbwa. Huyo msanii hapo Laurie Anderson alikuwa akiwatumbuiza mbwa hao ambao mara nyingi wakisikiliza kwa makini kama huyo hapo, lakini wengine walionekana kutofurahishwa sana na nyimbo hizo. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakuwa hewani tena kesho. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.